Katika kukabiliana na uhalifu hapa nchini, jeshi la polisi limekuwa likiendesha operesheni mbalimbali, na hapa mkoani Shinyanga leo hii kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa ACP Kennedy Mgani amezungumza na waandishi wa habari na kueleza jitihada mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya pamoja na kueleza vielelezo mbalimbali ambavyo wamevikamata kutokana na operesheni ambazo wamekuwa wakizifanya hususan katika mwezi huu, ikiwemo silaha ambayo ilikamatwa huko katika halmashauri ya Msalala. Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, Wasafi News.
Tumefanikiwa kukamata silaha moja aina ya pistol, aina ya Browning, tawaonyesha iko hapo, ambayo ilitumika katika tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha huko katika wilaya ya kipolisi ya Msalala. Vile vile tumefanikiwa kukamata noti 42 bandia ambazo zingekuwa zina uhalali au thamani halisi, jumla yake ilikuwa ni shilingi 420,000. Vile vile tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali vilivyotumika katika masuala ya ramli chonganishi toka kwenye kipindi ambacho uongozi wetu wa juu, sio wa jeshi la polisi, hata wa nchi, unahimiza tuendelee kufanya misako, operation, ikiwa ni pamoja na kufuatilia wale ambao wanafanya ramli chonganishi ambazo zinapelekea hata kutokea mauaji kama ambavyo tumeshaona maeneo mengine, inapelekea hata watu wetu, hata ndugu zetu wenye ualbino kuendelea kujeruhiwa au kudhuriwa maisha. Kwa na sisi mkoa wa Shinyanga tumejipanga, tunawafuatilia hawa waganga wa kienyeji, sasa wale ambao wanafanya ramli chonganishi. Kwa ndo moja ya mafanikio ambayo tunaendelea nayo, tumeweza kufanikisha hilo mojawapo. Tukio hilo lilitokea bila shaka ni maeneo ya kule Didia, na uchunguzi unaendelea. Unajua, ukizungumzia habari ya kwamba anazuia kina mama kwenda kujifungulia hospitali ni jambo ambalo linatakiwa lifanywe uchunguzi. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea na mtu kukamatwa na kudhaminiwa ni haki, swala analotuhumiwa nalo lina dhamana. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea pindi ambapo itakuwa imebainika mapungufu au hilo hali ya kuwazuia kina mama wasipate huduma za kiafya na especially hawa ambao ni wajawazito. Uchunguzi unaendelea, itakapobainika sheria zipo na taratibu zitafuatwa. Uchunguzi ni pamoja na kuja kutoa majibu kwenye hilo unalolisema. Kumbuka lile ni eneo la ibada, na ibada ni sehemu ambayo inajumlisha watu katika jamii kumwabudu Mungu. Kwa unapopelekea kwanza kulifunga kanisa, lazima kuwe kuna kujiridhisha kwamba hili linalotuhumiwa ni sahihi na ni kinyume cha taratibu. Na unapozungumzia kufunga kanisa, kanisa lifungwe na polisi. Kanisa kuna taratibu za kufungua kanisa na taratibu za kulifunga kanisa. Kwa hayo yote yatapelekea kupata majibu baada ya uchunguzi kukamilika na kushirikisha hayo mamlaka ambayo yanahusika na kufunguliwa makanisa na kufungwa kwa makanisa. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia sheria za nchi ili kuweza watu wengine kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na uzalishaji, wakati huo mkoa wetu ukiendelea kuwa na amani na utulivu.